Kati ya Ibrahim Classic na bondia kutokea China, kulikuwa na ugumu wa namna gani?
Hamna ugumu, mechi kawaida kama kawaida na mechi zingine. Kwangu mimi siwezi kusema kwa kuna ugumu kwa sababu mimi nikachezesha mechi na nimeona mechi ilikuwa nzuri na wamecheza vizuri. Lakini tusema kwa mabondia wanaekuwa wadogo, referee inabidi kuwa makini sana kwa sababu wanakuwa na rough punch sana. Rough punch ambazo wanapiga uchogoni inaweza kumpelekea bondia ulemavu wa maisha. Sasa ndio maana mimi huwa nakuwa makini sana kwa rough punch hizo za under belt na mgongoni, huwa nakuwa makini sana. Sipendi kabisa na siwezi kukubali. Ukifanya ujinga huo mimi naweza hata kumaliza pambano.
Kuna watu wanasema Pendo ni bingwa kukata watu max unapofanya makosa.
Ukifanya makosa nini maana yake? Kwa sababu pale kwenye ringi huwezi kumchapa fimbo useme ndo ataacha kufanya foul. Foul fimbo ya pale ni kukata max. Ukishamkata max bondia atakuwa makini na atacheza vizuri. Kwa sababu anamchezea mwenzio rafu, lazima referee uwe makini.
Kipi ambacho ulikiona kwa bondia yule Mchina?
Ni mzuri, ni bondia ambaye ana skills. Basi.
Pambano la Majiha na Bongani unalizungumziaje?
Pambano ni zuri, ilikuwa la kata na shoka, tumefurahi. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Majiha na mshabiki na kama Mtanzania nimefurahi. Majiha alicheza vizuri, katuonyesha upinzani, kafanya upinzani mzuri. Tumeenjoy, mechi ilikuwa nzuri.
Pendo, kuna wakati kipindi Majiha anapigana nilikuwa nakuona kama unatikisika hivi. Ni nini ambacho kilikuwa kinakuja akilini mwako?
Majiha kwanza ifahamike, Majiha ni opponent wangu. Ni wanasema sparring partner. Majiha ndo mimi wakati napigana ngumi nilikuwa nacheza na Majiha. Majiha ndo kwa sparring partner wangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjana, ni mtu ambaye nilikuwa nalia kila siku kwa nini apewe mechi. So nimemwona amepewa mechi mbili hizi kubwa zote, amecheza amefanya vizuri, nilikuwa nafurahi.
Ameshinda mkanda wa WBC. Hii unadhani inamuongeza kiasi gani na inamfanya kuwa mkubwa kiasi gani?
Anawezidi kuwa mkubwa na atazidi kuwa mkubwa kwa sababu Majiha ni bondia ambaye anasikiliza na imani atafikia pale ambapo, kwa sababu tulikuwa tunatamani zamani tulikuwa tunakosa wadhamini, leo tumpata wadhamini, tunafurahi na ninamwambia Majiha aweke discipline kwa kocha ili aweze kufika anapotaka.
Kwa mara ya kwanza mkanda unapigana Tanzania, unadhani unaongeza thamani ya ngumi kiasi gani kwa?
Imenyanyua, imezidi kunyanyua ngumi kwenda juu kwa sababu kama WBC na tunamuona Mr. Auchi mwenyewe kaja hapa, sijui ndio yeye mwenyewe au ni msaidizi wake kitu tunaona yani wametoka walikotoka mpaka wamekuja hapa kwa sababu kusimamia huu mkanda. We have to say thanks God for everything, sababu bila yeye Mwenyezi Mungu sisi hatungeweza kufika hapa.
Unaona Bongani analalamika, anasema hakufanyiwa fair, raundi 12 zimeshushwa raundi 10, lakini pia anaamini majaji hawakuwa upande wake kwenye point.
Sasa wewe majaji watawaje upande wako kwenye point wakati wewe mwenyewe ushawishi majaji? Wewe utakuwa upande wangu wakati nimecheza vibaya? Si lazima utakuwa kwa upande mtu ambaye anacheza vizuri. That's why majaji amefanya vizuri.
Kwenye upande wa raundi.
Raundi mimi sijui kwa sababu ubingwa unaanza raundi 10 mpaka 12. Kwa hiyo huwezi kumpangia bosi achezeshe raundi gani. Bosi ndo kasema 10 round. Sasa yeye anataka 12 round. Mimi siwezi kuongelea kwa sababu kwanza mimi sikuwepo nini. Yaani hiyo ni sababu alikuwa anatafuta kama angeweza kupiga, kwa sababu alivyoambiwa 10 round kwa kile alichokuwa amekificha kwa round ya mwisho angekifanya pale, ameshindwa kufanya. Sasa si wa Tanzania tusio tunaangalia angalia watu wanalalamika. Kwanza mabondia kulalamika ni kawaida yetu. Asante.
Shukrani.
Karibu.
Pambano lilikuwaje? Maana yake watu wanasema Ibra hujawahi kukutana na bondia ambaye sio kiama.
Na kweli nimeona bondia ni mzuri. Mimi bwana nina tabia kwamba mtu akinipa bondia anacheza bondia fulani, mimi nacheza naye huyo, yani sichagui bondia. Kinachotakiwa naongeza tu juhudi ya mazoezi. Lakini kwa bondia muoga afu sio mvumilivu, yani ningekuwa sina akili nyingi sababu kusema labda nicheze kutumia akili nyingi, nilikuwa napotea mapema. Lakini namshukuru Mungu nimekutana na bondia mzuri, ila nimemzidi uzuri na akili, ni kwamba nimeshinda fresh. Nashukuru Mungu nimeshinda salama. Ushindi ubaki Tanzania, uendelee Tanzania, kwa China wakalale. Kwa hiyo nisema kwamba pia tuendelee kupambana na bondia Bongo, tusianze kuongea maneno mengi, tufanye kazi, tuonyeshe kazi, tuonekane kweli tunafanya kazi.
Kina nani hawa wanaongea maneno mengi na hawafanyi kazi?
Wapo mabondia tu wengine wasema wanaongea, sometimes wanaongea, lakini tufanye kazi. Tusiongee sana, kwa tufanye kazi, kazi itaonekana, wataongea wao.
Watu wanasema pengine nature ya boxing ni majigambo. Pasi na kujigamba pengine watu wanaweza wasikujua kiundani.
Mimi najigamba kwa sababu na walimu vizuri ambao wanatulia, wenye akili nyingi. Kwa hivyo Master Kinyogoli na kundi lake Super D, kisha kuna Kondo, Captain Ugwa na pia Blaza Dula ndani ya PSSF, ndani ya Posta, mazoezi ya nguvu ya fitness na kila kitu, Tanzania namba 1. Kwa hiyo
Upinzani ulioupata kutoka kwa mpinzani wako ulichagizwa na nini? Kwa namna ambavyo umefight naye?
Nilijua ni mgumu. Kwa kuwa nilipokuwa ni mgumu kabisa ndani hapa nikae na Master Kinyogoli miezi miwili nafanya mazoezi na Master. Nimetoka nikaenda kwa Teacher Hamisi Tanga, ndugu zangu wa Tanga walipongea vizuri. Nikafanya wiki mbili, nikarudi tena kwa Master Kinyogoli nikamalizia. Kwa hiyo mazoezi yalikuwa mazuri na niliambi pia nienda kwenye gym ya Blaza Dula ndani ya Tanga akanisapoti. Pia mwanangu Juma Choki, bwana saluti sana Juma Choki, tuko pamoja, akanisapoti sana, akaja Tanga ile kuja kulipa company. Juma Choki ushindi wa kwake, nashukuru sana.
Ibra, wakati tunazungumza jana kwenye kupima uzito, ulituahidi KO. Unadhani ni nini kilichoshindikana kutupa KO?
Nachosema kwamba KO nilikuwa nimeipanga. Lakini bondia nilijua ni mzuri, nikataka nionyeshe mchezo mzuri. Naona kuna round nilimpiga vyuma atakulala, lakini nikaona bado mvumilivu. Nikamwambia nisokee kwa sababu ngumi ukiforce KO sana unapigwa wewe. Kwa hiyo nitumia akili nyingi na kuscore vizuri na kuendelea pia ndugu zangu wa Tabata tuko pamoja, ndugu zangu wa Saranga tuko pamoja, tuendelee kupambana kusapotiana. Tufike mbali.
Binafsi yako unadhani umewaridhisha mashabiki wako kutokana na kiwango chako cha leo?
Nimemalizisha. Nilikuwa siwalizisha mara kwanza unalizisha wajaji, majaji ukikupa majaji hiyo malizisha. Kwa sababu unaona nimescore ngumi nyingi, yeye anapiga ngumi moja, mimi napiga karibia ngumi 4 5 narudisha. Kwa hiyo nimecheza vizuri, nimescore vizuri, ambayo sio mshindi, ambayo sio mjini, sio mshindi.
Unadhani baada ya huyu nani pengine akikaa kwenye njia tunapita naye?
Baba yoyote, hata kija kifaru, mimi naruka nacho mpaka kuna kucha. Tumaliza raundi na vile kinaweza kikalala KO vile vile. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nilipanga vizuri, kila atakao kuja lazima alale. Yaani sichagui bondia.
It's round number 10, they said is the round number last. The fight is already finished. So, and again, I kept on sleeping. There was something that was wet down there, so I kept on sleeping, but I don't know, the ref will keep on counting for me. But I need things to be fair, so that I can love Tanzania as my second home every day. I think I need a rematch.
So you need a rematch. So definitely there was a technical problem in your fight.
Exactly. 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 This fight I never lost because we fought for 10 rounds that we never knew about. From the beginning, when we got the contract, told us about 12 rounds. We have a proof, 100% proof that we have in our manager's phone.
So you need a rematch.
I need a rematch.
10 round, 12 rounds.
Exactly. No, 12 rounds.
12 rounds.
Yeah, 12 rounds.
Up.
Serious, 12 rounds. Even when we're having the rules yesterday, they never said anything about 10 rounds at all.
So it was a surprise to you.
Yeah, it was a surprise.
We didn't know.
I was still okay. Look at my face. Just look at me. I've done nothing yet. I was starting getting old.
But there was a 3 knockdown to you for Farid Majiha.
Yeah, but there was no serious contact there. I sleep, I sleep, I sleep.
The floor is sleeping.
101% there was water there. But the ref kept on counting for me.
Tell us the strength of your opponent.
Look at my face. Good South Tanzania people, look at my face. I don't look like as if I was fighting. My face is still all right. My smile is still there. You see, he doesn't have that strength.
So definitely your face is an indicator to show that you don't have any problem in this fight and you lose. You don't lose in this fight.
I never lose this fight because the fight stopped before the right time of the 12 rounds.
Technically.